Tena katika sehemu ya tatu ya mume ni nani? Sehemu ya tatu ilikuwa Man the Warrior. Tulishaongelea hizo mbili ama tatu za kwanza, introduction, man as a king, man as a friend, I mean man as a mentor. This is the third one, man as the warrior. Kabla tujaendelea sana, tumkaribishe Mwenyezi Mungu ndio tuweze kuendelea. Mungu wetu na Baba yetu, nasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako. Tunakushukuru Baba kwa kutupatia nafasi nyingine ya kufunzana neno lako. Baba, nakuomba ukaanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, ni katika jina safi la Bwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Na basi hii warrior ni nani? Warrior sana ni mpiganaji, soja. Sikiaga soja man. Nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa nataka kuwa soja, lakini nikaambiwa wewe hii fupi, hii urefu yako haiwezi kurufikisha huko. Nikasema iko tu sawa. Lakini haimaanishi mimi si soja, mimi ni soja. Mtoto wa kiume wewe ni soja, wewe ni mpiganaji. Juu kuna vita mingi, si lazima ukapigana na mabunduki uko na mapanga, hapana. Vita tuko navyo kila siku. Maisha yenyewe ni mapigano. Maisha yenyewe ni mapigano. Sasa lazima upambane kama kidume. Tusome. The warrior is fierce, want to win. Hiyo warrior ni ile tamanio la kushinda, win. Huyu ni mwanaume ambaye namuongelea. Win wapi ama kushinda wapi? Love ni competition. Love competition. Mwanamke wako lazima umshinde. Kwa nini? Mwanamke wako anatongozwa na wengi. Nafaa tujue ili kwamba wanaume venye Mwenyezi Mungu alitutengeneza, alitutengeneza kutamani. Sasa imaanisha ati mwanamke wako wataacha kumtamani juu umemuoa? Hapana. Sasa siku hizi society imekuwa ya ujinga. Yaani wale mabibi za watu hao sasa ndo wanapendwa sana. Wanapenda sana kufuata mabibi za watu, hawatakagi wale wako huku nje. Sasa wewe ujue una compete na watu wengi sana ambao wanamtaka huyo mkeo, na lazima wewe ukuwe number one. Sasa lazima umpe daily attention, lazima umpende daily, lazima umtongoze daily. Hii part ni ngumu, lakini wewe kama mpiganaji lazima uiweke in your system, bibi yangu anatongozwa na mimi nikilalisha, kuna mtu hapa anaweza kuwa ako more careful na bibi yangu than kuniliko, na hiyo kitu haifai. Kusikuwe na mwanaume katika maisha ya bibi yako mwenye anakushinda, pengine babake pekee. After babake ni wewe. Attention za kila siku, mapenzi ya kila siku, haijalishi nini anafanya. Only then tutafaulu. Competition is sold out in sports. Iko katika oh, Man U, sisi kama Man U, sisi kama watu wa Chelsea, sisi kama unaona hiyo competition age unakutaka mara mingi inakuwaga na mbugi. Sisi kama hiyo inakuwaga it's out there, hiyo ni ya hiyo kupigana kupigana, wanapendaga hivi enjoy fighting. Wanapendaga mavita vita, unakutaga wanapendaga mareso wanaume. Iko ndani yetu hiyo warrior, iko ndani yetu eh? In a society of dog eat dog society. Ile like mimi nikupite na wewe unipite, kesho nikupige, kesho nikupige, unichandike hivyo. Hiyo society iko ndani yetu, imejengwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio warrior ndani yetu sisi sote. Sasa nika kitu akako mbali na maelezo ama akako mbali na wanaume, kitu ambacho tunajua, we all know these things, but sasa lazima tuijue na tuiweke places yake. The society pursue a girls for a relationship, yani hawa wanawake hata kama ni wengi, but sasa kila mwanaume huwa anataka mara mingi unakutaga like nikiona wengi sasa mimi ndo kama mfalme nimelala na wengi, lakini hiyo ni ujinga hiyo, tafadhali. Huko sitaki, huko si mahali mimi na drive wase. But iko hivyo hata high school nakumbuka ilikuwa hiyo chama demu fulani sijui nini nini, hebu mtokee bana, lazima ajue sisi ndo wanaume kwa hii society. Lazima sasa ako kakitu kako kila mahali, kana kwaga hata kwa wanyama. Naona mahali fulani nasikia jogoo la kijijini haliwiki mjini. Wewe inamaanisha jogoo likikuja hapa lazima kwanza lisome rada, alafu ndo liwike. Juu likikuja kuna majogoo fulani huko already yako. Sasa majogoo mawili haezi yakakaa mahali pamoja. Ina maana gani? Wanaume wawili hawezi wakakaa mahali pamoja. Juu hao wanaume mara mingi huwa wanapigana. Kila mtu ana sell out his best. Wewe una sell out your best to your wife. Mwingine pia anajaribu, yule mwanaume wako hapana, mimi naweza kuwa better kumliko. Unaona? Sasa hii kitu inakuwa hivi. That's why lazima tukuwe na hiyo competition age. Si wote kupambana, kupigania uhusiano wetu. Kupigania uhusiano na mtoto wa kike ambaye unamtaka. Yule mwanamke uliyempenda lazima umpende mpaka mwisho wake. Na ilikuwa ngumu hii kitu tuliona na Yesu. Yesu unajua alikuja kwa hii dunia. Yesu yeye ni Bwana. Naambiwa Yesu ni bwana harusi na kanisa ni bibi. Atamkujia bibi yake. Yesu alitukujia. Kwa nini? Tulikuwa tushachukuliwa na bibi bwana mwingine ambaye alikuwa anatunyanyasa, Kwa dhambi, akatufanya mpaka hata Mungu atusaidie. Yesu akasema, acha mimi niende nikamfie mke wangu. Ndio akakuja pale, akakuja duniani akaanza kutuonyesha, akatufunza by the way neno lake, akatuponya magonjwa, akatuponya vile vitu ambavyo ulikuwa unaona haviwezekani, alitulisha, alikuwa anatafuta kuprove yeye ni the best. Na by the way alifaulu, alipigania mwanamke wake mpaka msalabani, akamfia, akajipatiana maisha yake kwake. Ina maana gani? Hata pia sisi wanaume lazima tupigane jinsi Yesu alivyotupigania pale msalabani. Yesu yeye ndio Bwana wa kanisa, ambao sisi wengine sasa sisi ni mabibi. Yesu ndio Bwana wetu, tunamuita Lord. Lord, yeye ni Bwana. Maanishi ile ingine ya bibi ya ile ya Bwana. Alitupigania mpaka dakika ya mwisho, mpaka akaika maisha yake chini kwa sababu yetu tufaulu. Hivyo ndio inamaanisha hata katika mambo ya uhusiano, katika mambo ya ndoa, katika hii warrior thing ambayo naiongelea sasa hii lazima ikuwe ndani yako. Sisi wanaume lazima ituingilie katika system zetu, na mwanamke mmoja mpiganie mpaka dakika ya mwisho. And trust me you, wanawake wanaonaga hiyo kitu ndo wanapenda, na hiyo kitu ndo inawaweka kwetu, inawaweka kwao kwetu. Sasa lazima ione huyu mwanaume katika wanaume wote wenye anajua, akitajua jina Baraka, become the first one. Lazima kuko na list baba. Kuna wase wa nduthi, kuna wase sijui wa smoky, kuna wase sijui wa masoja mahali, kuna wase wa chai mahali, kuna watu wengi ako nayo list. Akikuja kukwambia na unaambiwa hiyo simu ya mkeo achana naye, achana naye. Sasa kuna watu hapo, kuna wakati unaweza finywa na ngori na simu ikapigwa hapo na mkakula. Lakini usiliache ile swala liendelee sana, hapana. Wanaume wewe ni kupatiana. Twende kwa function of a warrior. Function ya kwanza ya warrior ni is a protector. The conquering energy is directed towards protecting himself and his own. Hiyo soja yote tunakumbuka, soja ni mlinzi, alalagi, masoja walalagi. Ako kwa kitu sasa lazima ajilinde na alinde watu wake. Ulinde familia yako, ulinde mkeo na jamii yako. Hiyo ndio kitu, hiyo ni function ya kwanza ya warrior. Linda, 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 tuendelee. Man protect his cash flow. Mwanzo hata imegusa mahali kwangu kwa finance. Cash flow. Cash flow ni ile pesa ambayo inakuja kwa familia, inaingia kwa familia. Lazima we protect. We protect kila siku yenye uko nayo leo, pengine ni 5,000 yenye inakuja kwa familia. Make sure una protect na inapanuka. Ikipanuka sasa maisha mtakuwa mnaboresha ndani ya familia yenu. Sasa hiyo ni jukumu la mwanamume na sio jukumu la mwanamke. Mwanamke kwenda kufanya kazi ni kukusaidia wewe. Lakini sasa unapaswa kuna mawazo mengine mapana ya kupanua hizi cash info zikuje kwa familia. He needs to fight for increased income through new contract, networking and minimizing expenses. Kabisa kabisa. Imemaliza hii maneno. Lazima ang'ang'ane kutafuta ma contract mapya ya kuongezea mapato katika familia yake. Aweze kunetwork, kufikia watu wengine, aweze kuongezea mapato kwa familia yake. Sasa haya mapato ambayo unayapigania tafadhali ni ya familia yako. Sio tupate pesa mingi sasa umeanza kwenda kunywa pombe na wanawake wengine. Bibi yako huku na watoto na wadhara. Mwanzo na kutaka sometimes ni ujinga. Utakuta mwanaume li baba lizima limeacha bibi yake na watoto wanateseka, linaenda kulipia watoto school fees wa watoto wengine, linaenda kutunza mke wa mtu mwingine. Juu huyo mwanamke ambaye si bibi yako, huyu ni bibi ya mtu mwingine. Sasa wewe unatumia nguvu zako kwenda kutunza familia ambayo si yako. Sasa unakuta unaitoka mabuzi, sasa nisiwadanganye, unaitoka buzi, unaitoka jinga. Trust me, ukapata simu yake, uangalie jina umeseviwa. Yaani kuna mwanaume wa lunch, kuna mwanaume wa nywele, kuna mwanaume wa out, kuna mwanaume wa boss. Hiyo ni pesa ya familia yako. Na unaenda kuitumia vibaya huko. Na unajua tu kweli hakupendi, sasa ujuagi, lakini unaenda pia huko ma pleasure, unaitwa babe, unaitwa sijui nini nini we. Hilo jina babe, ng'ang'ania litoke kwa bibi yako, kwa bibi yako. Ni jina lingine tamu sana na lenye nguvu sana, lakini linafaa litoke kwa bibi yako. Sio kila mtu anafaa kukuita babe, hata kuangusha. Juu sasa anapigania na hiyo ego, hiyo ego mahali itashinda. Sasa pia wanawake, maybe kama mtapata neema kusikiza hii kitu, sisi wanaume tuko na shida ya ego. Ego yetu lazima ikuwe massage. Massage aje, niite mfalme, niite kiongozi, niambie wewe you are the best. Hizo vitu ndio sasa zinatu encourage vidume tukitoka tukapambane tukuletee. Lakini sio kila wakati mimi natoka napambana, mengine sijafika yale malengo yako una ni criticize. Sometimes unaweza ni criticize na sometimes your criticism inaweza ichukua vibaya na ikaniangusha. Zawadi ndogo yenye nakuletea, tafadhali acha kununa. Utakuta mwanaume ameng'ang'ana.
Amepata ile kidogo, katika ile kidogo yake ameamua atenge kitu fulani akuletee. Mtoto wa kike unaletewa unaikataa, ama uonyeshe ku appreciate, unanuna hapo. Sasa hii ni nini? Unaua hiyo ego yule mwanaume, and that's an abuse. Huyu mwanaume ile siku ataacha kufanya, kuna mtu atampata huko, hata atampelekea lollipop na appreciate, afurahi, amsifu. Hivyo ndo mwanaume wako atakuwa amechukuliwa. So tafadhalini wamama, hehe, hiyo ni kazi yenu. Twende kazi ya pili, function ya pili, perseverance. The warrior won't give up. Soldier fight on to the end, to the very end. Wanaume hatu acha tusome, tuendelee kusoma. A warrior will not give up on family member. He persevere through a lean financial time and tough it out through trial and temptation. The warrior in a man refuses to give up into failure, alcoholism, divorce and abuse. He fight on his seat of destiny. He is committed to finishing well in every season of his life. Tujue ndoa already ni mapigano, maisha yenyewe ni mapambano. Sasa lazima tupambane mpaka dakika ya mwisho. Tukatae kuachana, tukatae kushindwa, tukatae uraibu wa pombe. Yeah, hizi zote ni fights. Na hizi zote ni temptations ziko huko nje. Ati mwanaume kama ukunywi ukati maji wewe ni kafala. Mwanaume kama uko na mwanamke mmoja wewe pia ni fala ingine. Ah, hii misemo baba. Mahali kuko na conversation kama hiyo hufai kukaa huko juu atakuangusha. Wanaume sisi ni mbogi. Mbogi zetu vitu zinaongeaga kila wakati, tutajikuta tukianguka. Soja hizi pigana peke yake, lazima pigane na. Sasa wakati unapigana lazima uko na watu ambao mko na same principles, mko na mitazamo sawa. Hawezi enda kupigana mahali watu hawathamini ndoa. Watu wao ni walevi, watu wao ni magambla, watu wao kila saa wako negative na life, kazi yao ni kuongea tu politics. Hakuna mahali mtakaa mwanze hivi wanaume, si tukae tutengeneze chama tuende tukanunue mashamba. Hawezi wakakaa wakafikiria jinsi ya maendeleo. Au kila saa wakikaa, oh, wako na ubinafsi, mambo yao, mapato yao ni siri, lakini zile vitu za kushare ni mambo ya siasa ambayo unajua hayatusaidii. Yaani ukijua Ruto amesema nini ama Raila amesema nini ama Matiang'i amesema nini, wewe utafanya nini ama itakusaidia na nini? Of course kuna mahali inatu affect, lakini ukweli hata kama inatu affect, yale mambo yao ni mambo yetu sisi tuyafanye ya counter attack vitu zenye wale wanatufanyia. Lakini kama si kazi yetu ni kuongea na hakuna kitu tunafanya, hakuna kitu tunasaidia. Kuongea tu kupoteza energy bure. But kama tutakaa kama mbogi, tupange mikakati. Huyu jamaa Ruto akituongezea kodi na sisi tutafanya aje ndio tu counter attack hii mambo ya kodi? Juu kodi inakuja kutupunguzia mapato yetu. Na sasa tunapaswa tukuwe na njia mwafaka ya ku counter attack mambo ya kodi ikipandishwa. Sasa hii lazima tukae kama mbogi, tupange, tuongee. Lakini kasi tukikutana, uliekelea game, uliekelea beti, ah, ili nichoma, ah, ili nilikula, oh. This is nothing. This is nothing. Wengine ni biashara kwao, lakini maisha yako hauwezi ekelea kwa patapotea bana. Hii si mtindo bana, hii sio plan. Hauwezi ekelea plan kwa patapotea bana. Hii ni mchezo wa matajiri. Wewe maskini unajaribu kuwekelea huko. Boss, tajiri akipoteza kona zingine, wewe ukipoteza una ingine. Sasa boss, ujijue. Haya we. Haya, characteristic of a warrior. Nimeongelea tu mbili, wacha tu juu wakati. Courage ya kwanza, it's a characteristic of a warrior. A man of courage will do what he got to do, no matter the risk or the consequences. Courage is doing the right thing. Kulala na mwanamke mwingine, that is not the right thing. Kulala na mkeo, that is the right thing. Kupatana na mkeo, that is the right thing. Kupigania watoto wako, that is the right thing. Kuleta maombi kwa jamii yako, that is the right thing. Yeah. Lazima uifanye. Hata bibi yako ako na mamood swing gani, watoto wako kwa hiyo nyumba unasema tunafunga na tunaomba. Hata kufanyishe nini, katana na divorce. Yeah. Usiende kutima na kama mama kingine huko nje mnaanza kuongelea mambo ya ndoa ya, hey, utaanguka. Hatuna timu na wazazi wako mnaongelea mambo ya familia. Ndoa ni ya wawili, wewe na mkeo. Ukiingisha watatu hiyo ni kelele na hata waangushe. Utatoka huko ushauri, si ati watu wote wanakufurahia boss. Wanadamu tuko na kaka wivu kanecharali. Mwenzako akikuwa na raha kukuliko unamsikiaga wivu. Sasa uhusiano wako ambao umesimama si wa kwenda kuutoa huko nje kwa ati tunafanya hivi tunafanya hivi boss. Huyo mwenye unamwambia huyo ndo atakuangusha. So mambo yenu ya ndoa aekeni hapo ndani. Ombeaneni nyinyi kwa nyinyi.
Muweke siri zenu nyinyi kwa nyinyi. Hivyo hiyo ndio siri ya maendeleo. Wanasema adui asipojua plani yako atakupiga vitu but atamiss juu hajui nini unapanga. But the moment anajua ni nini unapanga, ata hit penyewe na atakuangusha. Sasa hapo utakuwa umeanguka. Sasa wacha watapetape, hawajui nini unapanga, wasijue mipango yenu. Hivyo ndio mnasonga. The secret of success. Sometimes secrecy. Coca-Cola iko na hiyo secrecy ya biashara. That's why imefika huku juu dunia nzima over 100 years bado iko na hiyo competition edge because of secrets. Ndoa mingi tunaonaga huku nje, oh, amekaliwa na bibi, oh, yule jamaa anatumia madawa kumshika yule msichana. Nyinyi ongeeni yote mtakaongea, mimi mwenyewe najua siri yangu, si lazima niwaambie. Unless ukikuja na nia nzuri nitakuibia siri, lakini sasa nita expound sana mambo yangu ya ndani. Another characteristic is discipline. The soldier belong to the disciplined forces. Hiyo tunajua. The warrior in every man need training in discipline. Lazima ujitrain. Juu mwili nimesema hapo mwanzo katika asi hapo kwa hii episode, but nilikuwa nafundishana hapo about lustful desire. That is Genesis 6:16 to 24. Unaweza enda kuisoma. Kuko na hii mwili iko na tamaa. Lakini sasa lazima tu submit hizi tamaa zetu kwa spirit. Tukizisubmit kwa spirit zitapewa self control. Sasa hii discipline kuipata lazima twende huko kwa our creator atupe discipline. Juu mwili ikiona inatamani, itatamani. Kama ushaonja pombe, kuondokea pombe ni ngumu. Juu unajua utamu wake. Kama ushaonja ngono, kuiondokea ni ngumu. Juu unajua utamu wake. That's why ukishaionja Mungu amekupea mkeo. Wakati inaamka pale. Lakini pombe itakukata maini baba. Pombe itakuingisha na itakuingisha tamaa zingine mbaya. Unaanzaga kidogo kakiu sigara moja inapanda inakuja kwa bangi, kidogo inafika kwa ulevi, ulevi wa makali, unajikuta sasa unamaliza hata kreti mzima. Pesa yako unapata nusu ya pesa yote inaenda huko. Na hiyo pesa ni pesa ya familia. Mnapaswa ukae na mkeo, mjue jinsi gani tutaweka pesa mzuri, tusavie watoto wetu, tuwatengenezee biashara watoto wetu. Wakati tunaondoka watoto wetu tuweke mahali pazuri. Lakini sasa juu uraibu utajikuta pesa ikitoka we pombe, mama wako anaye akiona mnaanza kukorogana, pia aanze kukunywa, uanze kukunywa, watoto hakuna mtu anawatunza, hakuna kuomba. Ina divert mambo mingi katika familia. Sasa wale jamaa wanatengenezaga pesa, wenyewe wanatengeneza pombe, wanatengeneza pesa mingi. Sasa hii Disemba ishafika. Wakenya tuko na tabia mbaya ya kuspend everything during December. Pombe, pombe, wanawake, starehe. Alafu Januari tunaweza kusema Januari. Yaani zote tuzikule, then tukuje tutafute zingine tukazikule Disemba ijayo. Sasa sometimes hata serikali ikikuja ikisema acha tuwakate kodi, maana yake imeona hiyo pesa mnaitafuta, mkishaipata hamna kazi nayo. Nikasema wakati wengine money is illusion. Pesa sio kweli. The moment tunaitafuta mingi na unaga plan. Jamaa fulani namsomaga vitabu zake anatoka Robert Kiyosaki. Anasema the surplus money you have, budget for it. Juu usipoibajetia hii pesa itakosa kazi. Na pesa ikikuwa hapo mingi bila kazi, obvious. Pesa hizi nyamaza. Pesa itakupigia kelele. Oh, nataka dili. Oh, sijui nini. Utajipata unafanya dili zenye hakuna. Unaingia machama zenye hazikusaidii. Unaingia chama bila kufikiria, sasa watakuiba huko. Unachezaga hizo merry-go-round hizo, chezaga na pesa ndogo. Chezage merry-go-round na pesa mingi. Ataenda, utampeleka wapi? Utafanya nini? Sasa atakuiba, aanze kuleta uadui. Pesa yako alienda nayo, ni sasa umepoteza rafiki, umepoteza pesa. Ina maana gani? Mbona usimnyime? Mbona msilete mikakati? Kama tutafanya kazi mzuri, tuweke mikakati ya kufanya hichi chama kikue cha kuboresha. Mtu asikuwe na uwezo wa kupeta na pesa mwingine. Si wote tuweze kujengana. That way tutakuwa. A man who abuses a woman and his children is a brute. Discipline brings strength under control. It directs the protecting, I mean, it directs the protecting and fighting energy into useful and safe action. That's discipline. That's discipline. Hizo zote ni namuongelea huyu mpiganaji. Lazima haya mambo tuyazingatie, lazima haya mambo tuyaangalie. Na tukiyafanyia kazi, Mungu ni nguvu. Atatusaidia tukashinda katika vita vyetu. Maanake vita kushinda ni Mungu. Daudi alienda kupigana pale na Goliathi. Goliathi alikuwa mtu mkubwa sana, mwenye nguvu na experience. Daudi hakuwa hata ashaipigana. Lakini kwa kuwa alitambua Mwenyezi Mungu ni nani, Mungu alimpatia ushindi.
Ndio tunaambiwa katika ndoa zetu, hata kama pengine tulianziga vibaya. You see wote, sio sisi sote tuliomba, tulioana kwa harusi, tukakaribisha Mungu katika ndoa zetu. Wengine tulijipata kwa tamaa na ukajipata kwa ndoa already. And me I salute you. Mwanaume pengine ulicheza chafu, ukajipata umetia msichana wenyewe mimba na ukaamua acha nioe, ulifanya lililo jema. Maybe hakuna mtu ashaye kusifu, mimi nakwambia nakusifu. Maanake ndoa sio kanisani. Ndoa ni mapatano, ni Malachi. Mungu anasema asikiagi kilio chenu, machozi yenu. I mean asikiagi, I think it's Malachi 20, not Malachi 20, I think 7 somewhere. Tuone kama tunaweza ipata hapa tuisome. Ulimfanyia bayana mke wa ujana wako. Unalia kwa nini Mungu hatusikii? Malachi 2 2 kuanzia 13 inasema, here is another thing you do. You cover the Lord altar with your weeping and grooming because he pay no attention to your offering and he doesn't accept them with pleasure. You cry out, why don't the Lord accept my worship? I tell you why. Because the Lord witnessed the vow you made with your wife. Sorry, tarudia hapo. I tell you why. Because the Lord witnessed the vow you and your wife made when you were young, but you have been unfaithful to her, though she remained faithful partner, the wife of your marriage vow. Did the Lord made you one with your wife in the body and the spirit are his? And what does he want? Godly children from your union. So guard your heart, remain loyal to your wife of your youth. For I hate divorce, says the Lord of Israel. To divorce your wife is to overwhelm her with cruelty, says the Lord of heaven's army. So guard your heart, do not be unfaithful to your wife. Inaongelea bibi wa ujana wako, ulimfanyia mambo ya hayana. Unaweza kujisomea, maybe nimesoma au kuelewa vizuri. It's Malachi 2 kuanzia 13 kuendelea hadi mwisho. Enda uisome. Mke wa ujana wako, yule msichana ambaye unaanza naye maisha, huyo ndio msichana Mungu anamwona, yule ambaye unamvunjia ubikira wake, huyo ndio msichana Mungu anamwona. Juu ile damu iliyomwagika, ile damu ni covenant. Basi tutakuta wengi tu tulimwaga damu na hatujali juu ya society. Na wakati huo huko unajua, but now you know